A suspected criminal was last night shot dead by Nakuru police after a botched robbery attempt at a timber yard in Kaptembwo area. Now, his accomplice, who was also shot severally, managed to escape and police are still pursuing him. According to a night guard, the two who were armed tied him up before breaking into one of the offices where they attempted to steal machines in the timber yard. The owner, however, arrived just in time and found his guard tied and informed the police, who responded in time and cornered the thugs. One of the suspects was shot in the head and died on the spot. Nakuru OCPD Bernard Kioko said the two were armed with crude weapons and a toy pistol.
Mkubwa wangu ndiye alikuja kukuja kuniangalia kama nikisaini kitabu, ndio hapo ndio akaniona kama nimefungwa, ndio akaita wana polisi wakakuja wakaniokoa.
Wamewahi kuwa hapa mbeleni, mwaka hii ukianza, walikuja hapa wakaiba na wakachukua mashine ya pesa mingi. Sasa leo wamerudi, lakini bahati iko upande yao. Mmoja tayari tumeua na mmoja amekimbia akiwa ameumizwa. Tunamfuata na tunaomba wananchi wa Nakuru na mahospitali, mtu ataenda akiwa na vidonda vya kupikwa na risasi, wapige ripoti kwetu na tutachukua hatua ambayo inafaa.